Aya, hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins watembeleane wasitembeleane? Cousin watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Wacha munisalimie my cousins. Hi Makuzo, hi Makuzo. Bas, mimi nimefika hapa Pwani juzi kuonana na Makuzo na kusikiza Makuzo wanasema nini, si ndio? Si mnajua chama yangu ni gani? Kazi yake, kazi yake. Si kila mtu afanya kazi yake, si kila mtu asukume kibarua yake, si ya Riggy G ya kusikiza ground. Hapa ni wapi? Hapa ni Bamburi. Sasa Makuzo ya Bamburi, hapa Bamburi munasemaje? Ati Bamburi munasemaje? Ate Bamburi munasemaje? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, mtu ya Singapore, adui ya wapwani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanakubalia Kasongo aende? Kasongo. Bas, sisi tumefika hapa Pwani juzi kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Si ametusumbua? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wa Kenya wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo? Nani aliharibu Linda Mama? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani amenyakua bandari? Nani ameharibu kila kitu? Aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Watu ya Bamburi muko tayari? Tufukuze Kasongo pamoja? Muko kadi? Gen Z muko kadi? Watu ya Bamburi muko tayari tufukuze Kasongo? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Sasa hii Kasongo alikuwa huko kwetu jana, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nimemkalia vibaya kabisa na kumhangaisha. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Si ametuhangaisha? Mimi nilisema wewe Kasongo, Wakenya walali kwa sababu ya shida. Na mimi Riggy G nimesema hata wewe hutalala. Vile hatulali hata wewe utafanya nini? Si umeona vile tumemsukuma? Umeona masikio yake imefanya nini? Sasa jana alikuwa hapo kwetu analia, oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote. Hapa nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukiosha vyombo utaenda, hata ukiosha watoto wetu utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo on one condition. Kasongo, ile vijana ya Gen Z uliua uwafufue, alafu tunaweza ongea, si ndio? Si iko namna hiyo? Si afufue vijana, akifufua vijana tunaweza ongea. Lakini Kasongo, kama hujafufua vijana wale uliua, wewe utaenda nyumbani, si ndio? Wewe Kasongo, tunakuambia ulituma askari na wahuni wakapiga watu kanisani, wamama na watoto na wahubiri. Kabla hujashika wale ulituma kanisani kuhangaisha Wakristo, kuhangaisha wamama, kuhangaisha watoto, utaenda nyumbani. Tunataka kuambia Kasongo, kabla hujaongea na watu ya pwani, umechukua watu ya jamii yako, umetumia huyu MD anaitwa William Ruto kama wewe, ameleta jamii yako, wamechukua kazi ya vijana ya pwani. Vijana wa pwani wanasema lazima uende nyumbani one way bila kurudi. Vijana mpo? Aende asiende? Mumepata kazi kwa bandari, ameleta jamii yake, amejaza viti yote hapo kwa watu yao.
Huyu Kasongo ameharibu masomo. Mambo ya SHA haifanyi kazi. Inafanya kazi hapa Bamburi? Walimu wamehangaika. Hata walimu walifanya kusahihisha mtihani hawajalipwa. Pesa yao Kasongo ameiba. Mambo ya SHA wameiba na Duale. Sasa hapa Mombasa, nyinyi mumekaliwa na familia moja, si ndio? Ati familia moja ndio yenye kuamua ati nani atakuwa gavana, ati nani atakuwa seneta, ati nani atakuwa MP, nani atakuwa MCA, nani atafanya biashara kwa bandari. Hii familia ya Joho imefanya nyinyi kama watumwa. Muko na nafasi mwaka ujao, msifuate familia ya Joho, mujitafutie gavana wenu wa kuchagua, kijana shupavu huyu Mohamed Ali akuwe gavana ya Mombasa. Jicho pevu apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema Moha apewe, Moha apewe? Wewe Moha, ukipata nafasi ya gavana next year, tumepitia hii barabara ni aibu, imejaa maji na matope. Huyu Kasongo na huyu gavana wenu anaitwa nani huyu gavana? Eh? Aende asiende? Ni one term si one term? Aende. Mimi nimepitia hii barabara nimeona aibu. Ati hapa ni sete ya Mombasa. Huyu gavana hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni kufuata Kasongo. Wanaiba pesa na Kasongo. Kama yuko kwa Kasongo, ako kwa Joho. Atafanyia watu kazi saa ngapi? Aende asiende? Aende asiende? Sasa nikimalizia, unajua mimi pale nimetangaza Operation Fagia pale kwetu. Wasaliti wote wale takataka na kasia ya siasa waende wapi? Sasa hapo ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mumeshasikia mambo ya Soprano? Ni mtu ya maajabu, mtu ovyo. Anakuja pale atakusaidia Kasongo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Waende pamoja na Kasongo. Unajua huyu Kasongo juzi alikuja pale kwetu Olokalau, mliona kwa matanga, alifika hapo na kiburi na kiherehere, akaambiwa, wewe Kasongo, wewe, hii ni boma ya mwenyewe, hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G, usilete kiherehere hapa, uende polepo. Na kabla hujasema chochote, mzee mwenye boma Riggy G aongee, akwambie jinsi ya vile utabehave ukiwa hapa. Nikachukua microphone. Hii Kasongo nilikuwa nimemtafuta siku mingi. Yeah, nilikuwa kabisa. Hii mtu ametusumbua. Ametusumbua bado sumbua sisi. Si aliua watoto wa Gen Z? Si amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Si amevamia makanisa? Nikasema Kasongo umejilete. Na vile umejilete, wacha nikupatie maneno. Si ndio? Alikuwa ameketi pale, nikamwangalia, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi. Kama ameketi hapo, akachukua maji chupa mbili akameza. Si ndio? Nikamwangalia tena nikamwambia wewe ni muuaji. Si ndio? Nikamwambia wewe ni muongo. Nikamwambia wewe ni mtu ya propaganda. Wewe umecon Kenyans, you are conman. Na huna nafasi ya kuongoza Kenya, utaenda nyumbani. Akakunywa maji chupa 16. Tukamwangaisha Kasongo. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Sasa vile tumekuwa hapa, amesema atakuja Mombasa. Ametangaza kesho ako hapa. Sasa watu ya Bamburi, wacha nichanue nyinyi. Hapana, wacha tupangie hii mtu. Nimchanue, nimchanue. Kasongo apangiwe asipangiwe? Sasa pale kwetu, pale mlimani, hii Wakikuyu tumeongea, tukasema hii mtu vile ametusumbua, vile alituchenga. Alikuja na Biblia akasema ameokoka na ni uongo. Tukamchagua, ni mfanyibiashara, ni mwizi. Tukasema hii mtu kwa sababu ako na pesa ameiba, wacha tumchote pesa kidogo. Tukaweka sheria pale, Kasongo akija mkutano, ukiitwa na chief ama mzee ya nyumba kumi ama mjumbe ama MCA ya Kasongo, akikwambia uende mkutano yake, kwanza unapatiwa 3,000, unawachia bibi nyumbani kabla ya kwenda kwa mkutano, si ndio?
Ukifika kwa mkutano, ukiambiwa umpigie makofi, aongeze 2,000. Akitaka kuona meno yako ati unacheka, anaongeza elfu ngapi? 2. Sasa mkutano ya Kasongo ni 7,000. Na hiyo pesa ni ya muda mfupi. Ni kusikiza uongo na kusema two term. Ukishamaliza kusikiza uongo na two term, contract imei. Kasongo akiondoka, ile t-shirt yote na kofia mnachukua, mnachoma, mnasema one term. Tumekubaliana? Kasongo anyolewe asinyolewe? Mtamnyoa Kasongo? Akija hapa mumsikize, lakini mulipwe. Na kusikiza uongo ni bei kali. Atakuja kusema ati ameweka watu pesa kwa mfuko. Muko na pesa kwa mfuko? Unajua hii mtu ni muongo, anasema iko vijana ya bodaboda hapa. Anasema ati bodaboda inatumia mafuta ya taa. Ni muongo si muongo? Sasa uongo kama hiyo, watu ya Bamburi, tafadhali namuomba vijana wangu, msisikize uongo hiyo bila kulipwa. Lakini ya muhimu, akimaliza kuongea akiondoka, zile kofia zote mnaunganisha pamoja, alafu mnasema one. Tumekubaliana. Mtahangaisha Kasongo akija? Mtamhangaisha? Mimi nimefurahi sana sana watu ya Bamburi. Mtasaidia Moha, mtasaidia Jicho Pevu, aingie asiingie, ainuliwe asiinuliwe. Watu ya Bamburi mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Nyinyi mnajua Wamunyoro ndo wapi? Ni mbali sana. Ati? Mtakuja? Mtakuja lini? Mtaletwa na nani? O Moha. Wewe Moha, leta hii watu ya Bamburi wa Munyoro. Wacha wakuja huko wakule mali yangu. Mtakuja? Alafu tupangie Kasongo pamoja. Kasongo apangiwe asipangiwe? Wacha nione wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Asanteni sana. Thank you.